Hello guys, ladies and gentlemen, how are you? Mnaendeleaje? Mko poa? Naitwa Teacher Kidaha. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Kama utakuwa umevutiwa na somo letu la leo ambao tutaangalia sentensi 20 fupi fupi za kila siku ambazo lazima uzitumie katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo karibuni sana. Short English to Swahili daily sentences. Daily sentences. Kwa mfano mtu anakuambia how much, get back, get in, I don't like. Kwamba how much, kwamba kiasi gani au shilingi ngapi. Sawa? Labda kitu fulani unaulizia labda ukinunua, how much, kwamba kiasi gani. Get back, rudi. Okay. Get back, rudi. Kwamba I will get back, nitarudi. Okay. I am getting back, ninarudi. Kwa hiyo get back. Hizi ni sentensi muhimu sana kwa wale ambao ndo kwanza wanajifunza misingi ya lugha hii ya Kiingereza. Kwa hiyo get in, ingia. Pengine mtu anabisha hodi, utamwambia get in, ingia. I don't like, sipendi. I like, napenda. Ukiongeza don't, maana I do not like au I don't like. Don't ni kifupisho cha do not. I do not like. Okay, maana yake sipendi. I don't like you, maana yake sikupendi. I don't like this, sipendi au sipendi au sikipendi hiki. Tuangalie mfano mengi zaidi. Maneno ya kila siku. Kwa mfano say something. Mtu labda amenyamaza kimya, mnazungumza, hazungumzi, kwamba labda shida ni nini. Utamwambia say something, sema kitu. Say hi to David. Pengine mnaagana na mtu labda anaenda sehemu, kuna watu unawafahamu labda wewe huko, utamwambia msalimie David. Say hi to my sister, say hi to your husband, say hi to your wife, say hi to your children, say hi to them, kwamba wasalimie. Say hi to David. Okay. Do something, fanya kitu. Do it now, ifanye au kifanye muda huu au saa hizi. Get lost, potea. Just disappear, yani potea. Mtu anakuambia get lost, yani potea. Get out, get out au get out. Najaribu kufanya pronounce au kutamka ili kila mtu aweze kuweza kusikia vizuri na kuelewa. Ya, kwa sababu wengi hapa ni baadhi ya watu ndo kwanza wapo katika hii safari ya kujifunza hii lugha. Kwa hiyo tukienda sana deep kwenye pronunciation tutakuwa tunawaacha wengi. Kwa hiyo get lost, get out. Get in, ingia ndani. How long, muda gani? How much, kiasi gani au shilingi ngapi? Okay. For how long, kwa muda gani? For how long, kwa muda gani? Together, how much, kiasi gani au shilingi ngapi? Okay. Buy me a new phone, ninunulie simu mpya. Pengine unamwambia labda bebi wako, mpenzi wako tuseme au mai wako kwamba kununulie simu mpya, kwamba au kununulie kitu kingine kipya. Buy me, utamwambia buy me a new phone, buy me a new clothes, buy me a new car, ninunulie simu mpya au simu nyingine. Voice up, ongeza sauti, maana pengine humsikii.
Tell your friend. Mwambie rafiki yako. I don't think so. I don't think so. Sidhani kama ni hivyo. I don't think so. Sidhani kama ni hivyo. I don't like tea. Sipendi chai. Don't like tea. Okay. Enjoy your day. Furahia siku yako. Enjoy your dinner. Enjoy your lunch. Enjoy your breakfast. Ndio, very simple. Kwa hiyo usije ukasahau kusubscribe katika channel yetu kama umeipenda somo kama hili, kupata miendelezo ya masomo kama haya. Kwa hiyo karibu sana. Thank you. My name is Teacher Kidaha. Have a nice night. Bye bye.